Tumeungana na wenzangu kutoka National Council for Children Services na Directorate of Children Services ili tufanye hii kazi ya kukagua zile nyumba ambazo zinahifadhi watoto ambao wako na changamoto, kuona kwamba wanafuata sheria, kuona kwamba nyumba hizo ambazo watoto wetu wanakaa ni nyumba ambazo zinastahili binadamu waishi. Na tulipofanya kazi hii katika sub-county ya Webuye East, kufikia leo tumefunga nyumba mbili. Leo tumefunga moja hapa Savannah, ambao tulipofika pale kwamba kwanza mazingara, the environment ambapo watoto hao wanaishi haistahili binadamu kuishi. Na jambo lingine la kushangaza ni kwamba watoto ambao wako pale wengi wao zaidi wako na wazazi. Wazazi ambao wako na uhai wanaleta watoto wao, wanatekeleza, wanawapatia wenye kuchunga hiyo nyumba wachungie watoto wao, ilhali bado wanaishi. Hilo ni jambo la aibu. Hivyo basi ningependa nisihi wazazi wote kwamba mtoto ni jukumu lako. Kazi ya kuchunga mtoto ni jukumu lako, na iwapo utapatikana unatekeleza jukumu hilo, unapeleka watoto wachungwe katika children's home na wewe ungali kuona uhai, tutakukamata na tutakuwasilisha kotini.
Interestingly, these children were children who were having surviving parents. So quite a number of them have been released to their parents, whom we have also addressed and had an engagement with them. And we have only remained with 2 children who are not having parents, which the government have rescued. That the council is on work, the Directorate of Children's Services is on work, the NGAO is on work, and the Children Advisory Committees are on work to get rid of these institutions that instead of providing care and protection for our children, are subjecting them to abuse and also providing very low standards for their care. The government has initiated a project of ensuring care reforms that these children are provided for within their families. We encourage the well-wishers and the charity organizations to consider supporting these children within their families and communities.
This exercise is now in Western. It was done in Bungoma. It was also done in Busia, where they closed one home. And in Bungoma, as he has said, we have closed 2 homes. We are just from closing one of them when we have realized that operating outside the law. And I just want to sound a warning to the CCIs. We appreciate the good work they are doing, but we will not allow them to breach the law. Instead of protecting the children, they on the other hand, I don't want to say it is, when you go against the rights of a child, I don't want to call it abuse, but in a way it is. You are not giving them the rights they deserve, and in the name of supporting them, the children are kept in horrible conditions. We will not condone that, and plans are underway. We move to Vihiga and Kakamega. So let them be alert and know the homes that are operating outside the law, we will close them without further ado.
Wa kwamba kuna zile mikakati ambaye hizi institutions zinatakana ziwe nazo. Kitu ya kwanza tulisema ni apart from zile basic, the overall lazima kuwe na security, ambayo tulizunguka hapa tukaona kwa kweli hakuna security, hakuna ile hata gate ya kwamba na fencing mzuri ambaye wale watoto wanaishi pale viondani wako secured. So tulitembea tukaona kusema ukweli hapa hakuna. Unaangalia pia zile hostel ambao wanaishi ziko mbalimbali, so security wise haikubaliki.
Wa afya ya umma Webuye East, na tulikuwa hapa tukatembea round tukafanya assessment, na mimi kama Bora Afya ninakuwa guided na sheria inaitwa Public Health Cap 242 Laws of Kenya. Na kutokana na hiyo inspection ambayo nilifanya, ripoti iko hapa, tutawaachia.
Inasema kwamba hiyo nyumba haimeet, haitoshelezi the minimum. Sisi tunaangalia minimum, haitoshelezi the minimum public health requirements kuoperate kama an orphanage. Mumesema inaitwa orphanage, si ndio? Lakini kisheria hakuna jengo, a residential house is not supposed to be used for any other unintended purposes. That is according to Public Health Act section 118 laws of Kenya. Alafu kuna mambo mengine yenye tuliona kwa hiyo nyumba, labda wazazi hamjui, mimi niwaambie. Kuna watoto wenye wanalalia tandarua. Niko na hizo picha for evidence. Kuna watoto wanalalia tandarua, wale wanakojoa hata malazi yao hayaanikwi, so hali si mzuri. Alafu tukienda pia kwa vyakula, tuliweza kufika kwa store ya chakula, ndio kulikuwa na mahindi na maharagwe, lakini kuna panya kwa hiyo store. Hiyo hairuhusiwi.